So hi guys, hey, saseni, najua nimepotea lakini we he, kahoma kalikuwa kamenisukuma, sauti ilikuwa imeenda. Unajua hata season ya baridi imeanza, karibu nifikire ni corona. I think hata nilikuwa na corona ni venye siku test. Unajua unaweza shuku uko na kitu lakini unajua hapa ukitest utapata uko nayo. So nilikuwa na mahoma homa hivi, nilikuwa na shughuli, nilikuwa na mtu ambaye alikuwa anafika kutoka nje. Nilikuwa nimewamentionia tunachukua au pair. Au pair alikuwa anafika, so nilikuwa na mashughuli hapa pale. Si eti nimewasahau, sijawasahau, mimi ni wasahau. Kwanza napatangwa na stress the moment najua like I'm not posting out there, I feel like I owe you guys. Alafu hey, thank you, asanteni sana kila mtu ambaye ali reach out. Kuna wengine hata sijui walitoa namba wapi, wana reach out kuuliza Ruth ni nini, kwani ulienda wapi, what is happening, kuna shida, tunaweza saidia. Ni nini ina happen eh? Si mnaona hata niko na eyebrows eh? Nilichorwa hata hizi zikakuwa nyeusi sana, sasa nakaa kihodo funny, kihodo funny, but walisema within 2 weeks hii nyeusi itafade, alafu nitapata. Tuachane na eyebrows. Leo niko here on a very serious business. Eh. Siku hizi nimekuja kuhurumia boy child. Unajua mimi huongelelea sana wasichana kwa sababu mimi ni mwanamke na nina watoto wa kike. But imefika to an extent naona ni kama wanawake especially huku Germany. Unajua huku Germany serikali ina support wanawake sana. Unapata sisi wanawake tunafinyilia mtoto wa kiume. Na leo ningetaka kuambia mabradha zangu huko nje, kwa sababu nyinyi wote huko nje, you are all my brothers. Eh? Nyinyi wote mchunge wale wanawake muna lala na wao, wale wanawake mnaamua kuzalisha, wale wanawake mnaamua kuweka kama mabibi. Unachunga, be careful, unachunga. Unaonanga wale wako ndani ya dini, wako ndani ya dini wanasemanga hizi mambo ni spiritual. Ni ukweli. Unaweza lala na mtu, unaweza zaa na mtu, alafu maisha yako yote itakuwa pathetic. Huyo mtu atakuja ndani ya maisha yako, atakuharibia maisha yako. Hey. Huku Germany kama we ni mwanaume, kama unataka kuja huku, wewe ni kijana barubaru single, chunga ni nani unalala naye, especially people from Kenya. Hawa wanawake kutoka Kenya, watu wengi hawako hapa juu ya mapenzi. Eh? No, sitaki ku get into details, lakini be careful who you get into. Eh? Nani unaingia ndani yake. Alafu the best thing naweza waambia ni ukuwe mtu wa kuomba, ukuwe mtu wa kuomba, kwa sababu unaweza fikiria tumehave na huyu mtu hii kitu alafu imeisha hivyo, kumbe mmepata mtoto. Huyo mtu maisha yako yote hautawahi mweka kando, atakuwa akikufuata hapa kwa hapa. He? Alafu kuna story mingi ambazo tumesikia unazaa na Mwafrika mwenzako ama Mkenya mwenzako, lakini hutaki kwa sababu ye hana karatasi, unamnyima haki za huyo mtoto, unamnyima haki za huyo mtoto. Alafu wakati huyo kijana amehustle, time imepita, miaka zimepita, ime take time before makaratasi zake ziive, zikiiva unakuta kama ilikukula huko makaratasi zako zikuiva. Sasa wakati za mwenzako zimeiva, ameanza nyumba ingine, boma ingine mahali, ndivyo kashetani kanakuambia uende uambie huyu jamaa sasa akuje afanye nini, DNA, mtoto ni wake. Unaanza kumkimbisha huku na serikali. Unajaribu kuharibia huyu kijana maisha ambayo kijana alijaribu kukaa chini kukwambia mkae pamoja, mjaribu kuona jinsi mnavyoanza kujikuza, ukakataa. Hey. Anyhows, we wacha niendelee on another level.
Unajua kaa kuna kitu moja watu hawaambiangi huko nje.
Like that? Yes. Yeah, like that.
Au usipokuja na hizi njia ambazo nawaambia mkuje nazo, hizi za kusoma, za kufanya kazi, hizi njia legit.
When you get tired, you put it down.
Kuna zile utaambiwa na agency, we kuja, ukikuja Germany utapata kazi, unapata hakuna hiyo, unapata njia yenye umekuja nayo ni ya kwenda kuseek asylum. Na the moment umeseek asylum, tulisema njia za kutafuta makaratasi sasa inabaki ni kama we ni mwanamke upate mimba, kama we ni kijana uzalishe.
Yeah, I normally take videos like them and then I talk something important and show people around.
So inafika mahali unashikwa na desperation, unaanza kuingia shimo yoyote, hata hutaki kujua ni nani wewe.
In your video, in YouTube? Yes. I have two YouTube channels.
Kama ni kijana unajaribu tu kuangalia kama nini utagwatia, Shikisha mimba.
One is of Swahili and of my Sprache.
And the other one is of hot.
Hapa ndipo pale wakati ningetaka kuambia mchunge ni nani ambaye unataka kuzaa na yeye.
Now this one is going to be of Swahili, not of Swahili.
Chunga ni nani hata huyo unataka akupatie makaratasi, kwa sababu kitu moja, mtoto hata get out of the picture.
Hey, don't mess my video.
Na I don't blame the kid. Na huyo mtoto ako na right za kukuwa na wazazi wake wote wawili, ako na right za kupewa child support na kupewa child benefits zote, sikatai.
Yeah, just take like 10 or 15 minutes.
Lakini kuna hao wanawake utazaa nao watakutesa maisha yako yote. Hawatataka kutamani kukuona ukiwa in happiness. Na hii ni kitu moja imefika mahali hadi nashindwa aji.
I'm not doing it. Let me just do there.
Kwani wanawake wote huku Germany tumekuwa ni kama tunafanya revenge kwa wanaume. Unajua saa zingine, let the truth be told, kama mwanamke amekosea, tuwache kukua in support of that lady hata kama kila mtu anaona amekosea. Unajua, sisemi ni vibaya kuambia mtu akusaidie kulea makaratasi, lakini in the first place kama ulikataa huyo mtu ama uliona huyo mtu ni kama hayuko capable, ukamdeny the right for the child back then. Saa hii venye mtu amejijenga amepata kakitu, ndivyo unaanza kujitokezea, unaanza kuinua kakichwa juu hivi, eh? Unaanza kufuata mtu na serikali, unaanza kutaka hata kuharibu mboma ambayo huyo mtu ametengeneza. The approach itself ni mbaya. Na kitu nimekuja kuona nayo huku wanawake wengi I think wana tabia kama ya huyo mwanamke. Hutaki mtu kwa sababu hana kitu. Ukiwa na mimba na ulikuwa unalala na watu kadhaa, unajua baba ni nani kabisa kabisa, lakini utaekelea ule mwenye ako na mali kidogo. Alafu inafika mahali huyo mwenye ako na mali anakutesa, unaanza sasa kutafuta baba ya mtoto sasa original. This is not fair. Na sisi wanawake tunafaa kujua tunazaa watoto wa viume. Tunazaa vijana. Mimi personally I don't have a boy child. But sijui tunaelekea wapi. Sijui tunaelekea wapi sahi. Sijui kwa sababu mi niliona people are in support of that and I was shocked. Nilikuwa shocked kwa sababu tu ni mwanaume. Hatutaki kujua kama ni yeye amekosea ama ni yeye amekoseana. We just judge him. Tunamjudge tu. Anyhow, acha niache hii maneno, lakini chunga na uombe Mungu. Hata afadhali uzae na Mjerumani kuliko hata uzae na sisi wa Afrika. Afadhali hata uzae na Mjerumani ama uombe Mungu akusaidie upate makaratasi kwa njia ingine. Unaweza tu hata pata mapenzi genuine ama bibi genuine. Hey, tareke ndige muhahi. Hapa tuko njiani, tulikuwa tumeenda hii mtaa yetu kidogo. Alafu hebu sikia, this is another day. Bado nilikuwa nimekasirika juu ya hii story. Nilikuwa nimekasirika juu ya hii story. Hebu acha niwachie. Alafu msikie venye niko na makasiriko.
Niaje wase, as you can see siwezi waangalia cause na drive. So lakini leo nimekuja, sijui kama ni makasiriko ama ni kukasirika ama ni kukua in a situation yenye siwezi jieleza. Lakini kama mumesoma kwa title, leo nataka kuongelelea majamaa, especially our Kenyan men. Unajua wengi sana, najua kuna watu wengi sana wanataka kuja huku majuu na it's very hard kwa majamaa, especially kama unakuja kwa njia ya kuja kujipeana. Si wote tunajua kuna njia ya kuja kujipeana, especially ya wale majamaa wako older than 26 years. Ile kitu ningetaka kuambia ni ukikuja huku unapata situation iko hard, unapata saa zingine lazima ulale na mtu ama uchukuane na mtu ndio upate makaratasi, upate stay ya kukaa huku Germany. Lakini kila kitu moja ningetaka kuambia, as much as napenda wanawake ama mimi ni kama napenda kuongelelea wanawake sana, ama chukua, take the front bike, ama na kuanga naweza penda kuwa kwa chair lady kwa conference ya wamama. Leo kuna kitu ambayo nimesikia. Leo kuna kitu ambayo nimesikia ambayo haikunifurahisha, ama kuna situations zimekuwa zikihappen ambazo hazijakuwa zikinifurahisha. One thing ningetaka kukwambia, kama wewe ni jamaa umekuja majuu, chunga ule mwanamke unalala na yeye, chunga ule mwanamke ungependa kuzaa na yeye. Unajua si kila mtu ana deserve kukuwa na mtoto wako, ama si kila mtu anaweza analala na wewe juu ya mapenzi. Na najua watu wengi hawasikiangi story watu wakiambiwa hizi vitendo zinakuanga spiritual. Kuna watu ambayo Utalala na wao ama utazaa na wao, utaishi na maisha yako ukiwa, utaishi maisha yako yote, especially mkishaleta mtoto ndani ya maisha, utaishi maisha yako yote ukiwa mtu ambaye hanini, inaitwaje? As in, maisha yako yote itakuwa poa. Huyo mtu ataishi kukuthreaten kwa maisha yako yote, especially kama unatafuta makaratasi na Mkenya mwenzetu. Hey, kama huyo Mkenya pia yeye labda hana karatasi na we ni jamaa. Kuna wengine mtasaidiana. Most of the time inakuanga mtoto wa kwanza ni wa kusaidia dem kupata pepa, alafu mkakae mpate mtoto mwingine akusaidia kupata pepa. Mtapatana na mwingine, mtapata mtoto wa kwanza, alafu dem atakuondoka ama ataanza kusema sijui mayai ziliisha. Na si wote tunajua si mayai zimeisha, ni venye hataki kukuzalia pia wewe upate pepa. Alafu bahati mbaya inaingia yake inakataa kuivana. In the process yako inaivana. In the process yako inaivana. Na labda huyo dem alisema hataki story zako, alikuondokea, yako inaivana. Ikivana, out of nowhere anaanza kutaka kurudi ndani ya maisha yako, kwa sababu vitu zako zimekuwa sawa. Sasa anataka kurudi ndani ya maisha yako, na labda unapata uko na hadi boma mpya, lakini yeye anataka kurudi ndani ya maisha yako ndio pia wewe uweze kumpatia pepa. After all those years, after kuhustle hizo maisha zote. Na the funniest thing ama the weird thing yenye nimekuja kuona ni how venye wamama wenzetu wako in support of this. Yeah, na sijui kwa nini wamama wanapendanga kufurahia wakati mwanaume anateseka mahali, hata kama huyo mwanamke ako in the wrong. Unajua, unapata mwanamke ndiye amekosea, lakini kwa sababu tu ni mwanaume, unakuta wanawake wote wako in support of hiyo. Mi naona that's not okay. As mtoto wako, mtoto asaidiwe, lakini the approach yenyewe pia hiyo naona haifai. Lakini saa zingine mi hujiuliza venye wanawake tunakuanga bitter na wanaume, kwani hatunanga mabrothers? Wengi wetu hadi kunashindangwa kwani hatunanga brothers, kwa sababu zile vitu unaona saa zingine wanaume wanafurahia ama wanachia kwa sababu zinatendekea wenzetu. Saa zingine mi hata mi agree na Kibe. Ukiona saa zingine uko na mwanamke ama mwanamke ako ndani ya maisha yako, ai, jiulize tu swali, jiulize tu swali wewe, kwa sababu mi siku hizi nimekuja kushangaa na wanawake wenzetu. Nimekuja kushangaa kabisa venye mnafurahia mwanamke mwingine akienda through vitu mbaya, kwa sababu labda huyo ni, like kama hii situation yenye nasema ni umezaa na mtu umemkataa kwa sababu yeye ni Mkenya, alafu huyo mtu ameng'ang'ana, ameenda through struggle zake, yeye amemanage, amemaneuver, amemanage kupata karatasi yake huku. Alafu after amepata ya karatasi na yako haikuenda venye ulikuwa una expect, unaanza kusumbua hii boma mpya ambayo amejenga. Unaanza kutaka sasa makaratasi, hata uendi through umuapproach yeye in person, unaanza.